Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imeusogeza mchezo wa Simba dhidi ya Azam mbele kutokana na ratiba kuwa ngumu. Kumekuwa na majadiliano mbalimbali, lakini pia mtazamo wa watu tofauti tofauti juu ya kusogezwa mbele kwa mchezo huo, wengi wakidai kwamba wanaipa nafasi Simba, wameipa nafasi Simba kuweza kufanya usajili kwenye dirisha dogo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi, yeye ametolea ufafanuzi swala hilo. Jemedari yeye ameandika hivi: mabadiliko ya ratiba yalifanyika na kutangazwa tangu Oktoba 14. Katika mabadiliko hayo yalihusu mchezo wa Azam dhidi ya Simba. Kwa hiyo taarifa ya mabadiliko kufanyika baada ya kikao cha jana usiku, mara tu baada ya mnyama kuburuzwa 5-1 dhidi ya kutoka kwa Yanga, na eti wamepewa muda wa kusajili, ni uongo kutoka kwa wapotoshaji wale wale waliotufikisha hapa. Bodi ya ligi wana shida zao kubwa na nyingi sana, lakini katika hili hawastahiki kusingiziwa uongo huu. Mara moja kati ya matatizo ya bodi ya ligi ni kuvunja kanuni iliyojipangia wenyewe kwa maslahi wanayoyajua. Mfano ni pale walipovunja kanuni ya 9 ya uwanja ya ligi kuu toleo la mwaka 2023, ni kuiruhusu Yanga kuhamisha mchezo wake kutoka Chamazi na kuchezwa uwanja wa Mkapa kinyume na kanuni. Hapo Kulikonji TV ilikuwa kimya. Leo tunaletewa vita kubumbabumba ambavyo ni uongo. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi aliyoandika katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB kubadili ratiba ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi kuhusu michezo, usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.